Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika chai tamu sana kiurahisi bila hata kutumia tangawizi. Hii chai ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Kwa kuanza mapishi yetu, kama jinsi unavyoona hapa, kuna mchaichai, kuna hiriki, karafuu pamoja na mdarasini. Na hivi viungo tutaenda kutumia pamoja na vinginevyo. Hii ni chai ya maziwa, ni tamu sana. Na kwa kuanza pishi letu jikoni, nitaenda kuinjika sufuria na nitamimina maziwa vikombe viwili vya maziwa ya ng'ombe. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Baada ya hapo tutaenda kuchemsha maziwa. Kama jinsi unavyoona, ni vyema ukaanza kuchemsha maziwa kwanza bila kuweka viungo vyovyote ili kuzuia maziwa kuganda. Ukiweka viungo na maziwa bado hayajachemka, kuna asilimia kubwa ya maziwa yako kuganda. Baada hapo, kama jinsi unavyoona, baada ya kuchemsha maziwa, so kwa wale ambao wanapenda kuongeza maji kwenye maziwa, huu ni wakati sahihi wa kuweka maji. Lakini kama huna haja ya kuweka maji, hauna haja, unaweza kuendelea na pishi lako. Na baada hapo pia, baada ya kuweka maji tutaacha yachemke. Na baada ya kuchemka tutaenda kuweka mchaichai, nitaweka hiriki kama jinsi unavyoona, bila kusahau karafuu. Baada ya hapo nitaenda kuchanganya vizuri viungo vyangu ili viweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Na baada hapo tutaenda kuweka mdarasini wa unga nusu kijiko cha chakula. Hii inasaidia kuleta harufu nzuri kwenye chai yetu na pia itasaidia kuleta mwonekano mzuri katika chai yetu. Ningependa kujua unapikaje chai ya maziwa nyumbani bila kuganda? Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine ya chai ya maziwa. Usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali katika YouTube channel hii. Hili pishi ni tamu sana. Nenda ukajaribu. Na pia usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza kupika chai bila kuganda. Na baada hapo, kama jinsi unavyoona chai yetu imeshaanza kubadilisha rangi. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini mahali unakotoka na jina ili tuweze kusambaza upendo kwa kukutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo utaenda kwa Priscilla kutoka Mwanza. Asante sana Priscilla kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Na kama unavyoona nimeondoa mchaichai kabla sijaenda kuweka sukari kwa sababu mchaichai unanyonya sukari. Hivyo itatusaidia kutumia sukari kidogo. Na nitaenda kuweka sukari. Kwenye chai ya maziwa inatakiwa uweke sukari kidogo kwa sababu chai ya maziwa inashika sukari kwa haraka kama jinsi unavyoona tutaenda kuchuja na kuweka kwenye kikombe. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujifunza mapishi mbalimbali. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa kutazama video hii. Asante sana kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video zetu na pia jifunze mapishi kwa kupitia video zetu zingine ambazo tayari tumesha posti. Asante, kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.